Yes, mambo ni aje bana, naamini uko poa kinoma noma. Band of 5 mwanangu, hii hapa. Sasa hii hapa ni episode kuanzia ya 4 mpaka ya 9, yani tunamaliza kila kitu leo leo hapa. Umeona eh? Tulishia episode ya 3, afu linki zake zote ya kwanza mpaka ya 3, linki zote nimeziweka hapo chini kwenye comment ya kwanza kabisa, unaweza ukazicheki tukajua tumeanzia wapi mpaka hapa. Umeona bana? Haya, tuende kazi. Sasa tulishia pale ambapo Mama Nora kaanguka kule kazini, kazimia kabisa. He, daktari kabidi atoke zake nje pale kumkuta mama watu kadondoka chini, ikabidi amchukue muingize ndani bana. Umeona da, sijui shida ni nini bana. Haya, huku Efe na mzee Ivy wameshafika kwenye ule mgahawa ambao walidhani Nora pamoja na Oliver wameenda, kumbe wamefika kwenye ule mgahawa ile restaurant hamna mtu. Wametafuta mule ndani kila sehemu lakini hola. Ivy ana mind kinoma, maana anaona kwamba Efe alimdanganya, kana mind kinoma pale. Da, Efe anamwambia basi inabidi tupate msosi pale. We, Ivy tena ye roho yake amuone Oliver yuko wapi. Umeona kanaondoka pale kwa hasira, sema kanatoka kamewajibu vibaya kinoma pale wahudumu, kanatoka pale kana sepa zake, yani wale wahudumu ana mind kinoma basi tu. Umeona? Haya, kumbe huku bwana Oliver pamoja na Nora. Umeona Nora baada ya kumaliza kuongea na mama yake nini, anarudi pale kwa Oliver, anamwambia Oliver, mimi sasa hivi sina muda tena wa kukaa hapa, mimi nataka niondoke. Basi pale anaachana, hao wanasepa, sema da, Oliver kama amezimika hivi eh. Haya, ngoja tuendelee bana tuone. Haya, upande wa Catherine siku hiyo bana amekumbuka nyumbani, ikabidi arudi nyumbani pale. Kufika tu getini anakutana na mzee Kofi, huyo hapa mchizi wake huyo. Huyo mwanangu ni mzee wa kubeti pamoja na kukopa mamkwanja. Sema shida yake ni moja tu, akimwonaga Catherine kitu cha kwanza kabisa ni kumuomba tu hela, ana mchongo mwingine yani. Sema ndo mtu wake. Catherine analaumu sana kwa nini amekuwa naye kwenye mapenzi. Sema ndo hivyo, hamna namna. Umeona? Sema Kofi anazidi kumbembeleza pale. Da, sasa Catherine unafikiri atafanyaje? Umeona? Ila anaogopa asishtukiwe kwamba siku hizi akai pale nyumbani. Umeona? Anachukua simu anamtumia pale ili atoe tu maneno, maana mchizi bana da noma sana. Lishikaji baada ya kutumia linafurahi kinoma yani. Umeona? Hivi kweli mdadangu ungeweza kweli? Za kwake ni kukopa na kubeti tu. Umeona? Da, shikaji limetumiwa hela linafurahi kinoma noma. Linabembeleza, mtoto kate, mimi ndo maana nakupenda. Babu ni noma sana. Umeona bana? Haya, huku na kule Nora baada ya kumwaga Oliver straight mpaka kwa rafiki yake anaitwa Mimi, na hapa ndo kazini kwake, yani mgahawani. Ukiangalia vizuri ndo ule mgahawa ambapo Ivy pamoja na F alikuja. Umeona? Afu huyu dada ndo anaitwa Mimi, ni best friend kinoma wa Nora. Umeona bwana? Haya, wanapokeana pale, sema Sema huyu Mimi anamwangalia best friend yake Nora. Wewe umependeza hivi, umetoka wapi wewe mtoto wa kike wewe sasa hivi? Mimi nimetoka zangu kazini. Nasema wewe usinitanie hapa, anamchanua pale. Inabidi Nora tu aseme kiu chini chini, mimi nilikuwa out, nimetoka na boy, nimetoka na rafiki yangu wa kiume. Wa kiume, unaona mambo yako. Wanaanza kuchambana pale, sema ndio maana umependeza kweli mwanangu, siku ukitoka out lazima upendeze uwake. Umeona chiki mtoto lipstick hizo. Basi bana, wanafurahi pale, wanapiga story. Sema sasa Mimi naye anaanza kumpa story za siku ile, anasema aisee rafiki yangu, mwanangu nisikudanganye, kuna vitoto viwili vimekuja hapa, kuna katoto kakike kana jidai yako, yani kama nijibu vibaya kidogo nikapige makofi, yani basi tu rafiki yangu. Umeona da sijui nitakupa lini story. Umeona leo lazima twende kwako tukalale, maana nyumbani mimi sirudi, nimekumisi sana rafiki yangu, inabidi nikupe maombea wale. Mimi kusikia maombea si ndo mahala pake. Anafurahi kinoma, maana anajua leo atamuuliza kinoma sana kuhusu huyo shemeji mpya ambaye Nora amempata. Umeona bana? Haya, mzigo tunazidi kuendelea nao. Haya, huku na kule kuna mzee mmoja anaitwa Yuda, ndo huyu hapa mwanangu, jitu white white kinoma mwanangu, lina pesa ili jamani, hatari kinoma. Umeona sasa, na lenyewe bana nilikurugenzi ya kampuni moja na inajihusisha na masuala ya magazini pamoja na kufanya kazi na macelebrity na watu wakubwa kama Cass Editorial. Umeona jinsi inavyokuwa. Sasa siku hii bana limempigia simu mchizi IK, maana lenyewe yu chini linataka linunue kampuni ile ya Cass Editorial ya Cassandra. Umeona? Sasa limempigia simu ili waone kama IK anaweza kaingia mkataba ili jamaa lilichukue linunue au la. Kafika pale IK anakuta pale, anamwambia vipi mwanangu, hii hapa karatasi, mkataba huu hapa, sikia, pitia chini kausome vizuri, kama ukikaa vizuri nini mimi ni sani niweke mpunga afu nichukue mzigo. IK akasema sikiliza, mimi nimekuja hapa tu kwa heshima yako, lakini unajua kabisa mimi sitaki kuwa hapa. Kwa hiyo mimi naenda kupitia, lakini sidhani kama tutaiuza hii kampuni. Umeona? IK anachukua lile dude afu anasepa zake, wanaachana pale. Umeona? Ili jamaa linataka kinoma ni kununua ile kampuni. Sasa huyu mzee ndo mpinzani namba moja wa Cassandra, sijui atainunua, ngoja tuone. Haya, huku napo Mama Nora akiwa bado yuko hospitalini anaamka pale, daktari ndo huyu yuko hapa, anamwambia sasa bana Mama Nora bana, sasa Mama Nora bana, huku kuna shida, unaumwa, tatizo nalo kusumbua bwana Imegundulika una kansa ya kongosho ambayo sasa hivi inazidi kusambaa na inawezekana ikadhuru mwili mzima. Mwanangu, habari inakuwa mbaya sana kwa mama Nora. Umeona eh? Afu daktari anamwambia sasa inabidi uanze dawa mapema kabisa, usiache, usichelewe yani. Sasa mama Nora mwanangu, ujue ni mama pekee yake yani, hana mme pale, anaanza kulaumu kinoma, afu anasikitika kinoma, maana maisha ni noma mwanangu, maisha ni tight kinoma. Sasa nawaza sema hamna namna. Daktari anachukua karatasi pale anamwandikia dawa kadhaa, afu anamwambia sikiliza, hakikisha hizo dawa unaanza kuzitumia hivi karibuni, la sivyo hali itakuwa tete kinoma. Da, mama Nora anawaza kinoma, sijui itakuwaje, umeona? Basi bana tunatoka hapa sasa wanangu wa kubeti nyie mnaigiza mchizi huyu hapa sasa mwanangu, cheki mkeka aliyofurumua mechi 40 babu, umeona? Yani anaweka shilingi 100 afu anataka apate milioni 16. Kitu hiki hapa mwanangu, mcheki. Cheki hapo kuna mechi na gongo hapa, Barcelona sijui na nani nani, umeona anacheza hapa sasa. Mchizi ameibetia Barcelona babu, umeona mkeka mrefu kinoma kama toilet paper imejikunja. Mechi ikiwa inaendelea, Barcelona anafunga goli pale, mchizi anafurahi kinoma yani, linafurahi kinoma, linasema hey, nimeshakuwa tajiri, ishakuwa tajiri, kuna milioni kadhaa zake nini, umeona kurudisha jicho kwenye skrini, refa kakataa goli. Jamaa linalaumu kinoma, mzigo wote umeenda aliopewa na Catherine. Mzee Kofi huyo hapa, umeona anatuwakilisha huyu mwamba noma sana. Huku napo IV yuko nyumbani, lakini siku hiyo mwanangu mambo hayaendi. Piga simu tu kwa mchizi Oliver pale ili asikie hata sauti yake tu. Umeona bwana mapenzi tena. Acha bwana. Piga simu wapi? Simu hazipokelewi. Umeona kaka na mind kinoma yani. Umeona muda si mrefu nasikia mlango na gongo, kufungua hivi mchizi Oliver huyo hapa. Kana mind, umeona kana mind huko kana deka sasa. Anafika mpaka pale ndani kanaanza kumfokea mchizi Oliver, anasema kama umeniita mimi kunifokea mimi narudi zangu. Anataka kusepa hivi inabidi kapoe nini, kanamshika mkono taratibu afu kanamwambia sikiliza basi samahani, hivi ni kweli eti ulienda date? Kaambia nani kakwambia mimi nimeenda date? Nani kakwambia? Wewe niambie tu kama ulienda date na Zara, maana mimi nimepata taarifa naenda date. Mchizi kasema ni F ndo kakwambia, si ndio eh? Kwa hiyo mwanangu kumbe siku hizi unamsikiliza F, si ndio? Unamsikiliza F, mimi na Zara ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo F ndo anakuchanganya, si ndio? Mwanasema sasa mimi si aliniambia. Mwanangu ndo noma sasa. Mwanangu usipeleke taarifa ya mapenzi kwa demu. Usipeleke taarifa ya mapenzi kwa demu mwanangu, utaumbuka. Mchizi anamwambia sikiliza, mimi na Zara ni rafiki tu, hakuna kitu kingine kinachoendelea. Kwa kama vipi fresh. Kama unaona mimi na Zara tunatoka burudani, ila mimi na yeye ni marafiki, lakini mimi nakwambia ukweli. Kama unamsikiliza F niambie mimi nisepe hapa. Hey, ukimwambia hivyo tena demu inabidi apoe pale. Ivy anakuwa mpole pale, inabidi amsikilize mchizi. Basi kusikia vile kademu inabidi tukaridhike, kakubali shingo upande nini, kanarekebisha mimi ni maisha, afu anazidi kuendelea, kanamweka pale chini, kaenda kumfuatia sijui baga sijui nini. Umeona bwana, watoto wa kishua hawa. Sasa huku bwana mama Nora ametoka zake hospitali. Kituo cha kwanza kabisa akafika mpaka kwa baba Ibeji pale pa. Taarifa aliyopewa na kule na daktari, mwanangu imemchanganya kinoma. Umeona kashanunua dawa sema kafika zake pale kwa baba Ibeji pale. Baba Ibeji anatokea pale kumuona mteja wake anafurahi kinoma. Nilijua utakuja, nilijua. Sema Manora na mawazo kinoma mwanangu, umeona? Haya, mama Nora anamwambia sikiliza, niletee kitu kimoja kikali sana, maana kuna dawa hapa nimetoka hospitali. Nahitaji nizishushie na hiyo kitu bwana. Baba Ibeji kusikia hivyo moto mwanangu ndani, kaleta kitu kimoja inaitwa Zazu. Hii ngoma inauzwa 5,000 babu, kaleta vyupa viwili pale, kamwekea pale mezani pa. Kamlipa hela yake pale, afu kaichukua kaifungua pale fasta fasta, kainusa kwanza, afu kaitandika. Umeona? Chapa kwanza pafu mbili hivi. Utafikiria koo hana babu. Umeona? Kachukua pale, sema stress mwanangu zinamzingua kinoma. Kaeka kwenye begi afu anaanza kusepa hivi mdogo mdogo akiwa anatuliza mawazo, anakata mshipa wote wa stress. Umeona bana? Maisha ndo hapa hapa. Kata mshipa mzima wa stress pale mwanangu, anapiga huko anaenda, yuko njiani huko. Moja kwa moja mpaka nyumbani pale, anafika kwenye kocha anakaa pale, majibu ya daktari kwenye kochi pale na Zazu yuko mkononi, kwa anasoma majibu kwa anatandika Zazu. Umeona? Anapiga kinoma noma. Da, mwanangu noma sana. Sema nataka atoe ma stress kichwani. Umeona bana? Kuambiwa na kansa sio mchezo mwanangu. Mama Nora baada ya kupiga yule gambe nini anapitiliza pale pale usingizi mwanangu huyo. Afu muda si mrefu Nora anatoka zake kwenye mizunguko yake anaingia paka pale ndani. Anafika hivi anamwongelesha mama yake. Mama yake ni pombe tu inanuka mwanangu, afu anaongea huku akalewa kinoma yani, umeona? Nora ile inamuuma kinoma, afu anamwambia mama, sisha ukataza kwenda kwa baba Ibeji, bado tunaenda na nakupa pombe. Mama Nora anamwakia juu sasa mwanangu, sijui ni pombe ndo zinaongea, sijui stress mwanangu, sielewi. Anamfokea kinoma mtoto wake, anamwambia wewe sio mtoto wangu kwanza. Umeona huku kilevilevi ile. Anaongea, wewe sio mtoto wangu, kwanza naomba utoke humu ndani. Nora anasema hapana, sio mama yangu wewe, huwezi kaniambia mimi hivyo. Wewe najua umaanishi. Maza anakoma anasema unafikia mimi simaanishi. Anamshika Nora mwanangu, shika rasta, sukuma mpaka nje mwanangu. Riba. Nora yuko nje mwanangu. Mama anarudisha mlango pa, anafunga na mwacha Nora nje mwanangu. Maza anarudi mdogo mdogo mwanangu mpaka kwenye kochi pale kilevilevi, afu anajitundika kwenye kochi kama namna hiyo. Usingizi hapa. Nora yuko kule nje mwanangu, analia kinoma mwanangu. Sio mbia alikukute mwanangu, inasikitisha kichizi yani. Haya bwana, kesho yake ni Niola asubuhi kabisa nafika pale Kaseditori ofisini kwao pale ili kwa ajili ya kuanza kazi ile ambayo waliahidiana na Zara. Umeona anafika pale anawasalimia wote, anakaa chini wote wanafurahi kinoma, umeona? Wanafurahi kinoma, anawasalimia wote pale, sema namsalimia Ivy. Ivy kakunja, si unajua? Niniola alimgomea nani? Alimgomea Ivy. Sasa Ivy anasalimiwa afu anajidai kama hajasikia pale, umeona? Sema hamna namna, inabidi tu akubali wasalimiane pale basi ili maisha yazidi kuendelea. Wanamchukua Niniola pale kwa ajili ya kujiandaa kwenda kufanya kazi. Sema Niniola hataki kuelewa, yeye anataka Zara awepo pale ili atoe na yeye mawazo yake kuhusu issue ambayo inaenda kufanyika. Umeona? Sema Zara amechelewa kufika ofisini pale, wanaulizana yuko wapi, hajafika. Si unajua kule nyumbani mstari uliotokea, kalala nje mwanangu. Du. Haya, Cassandra huyu hapa anasema jamani, fanya juu chini umpigie Zara afike hapa ili mambo yaende sawa. Umeona Oliver anachukua simu anaenda kumpigia. Umeona hivi sasa roho inamkunja kinoma yani. Da. Haya, mida mida hivi Zara naye huyu hapa anaingia ofisini pale taratibu. Ivy kumuona sasa kanamsimamisha skatoto kabosi kana manda pale. Kwa hiyo wewe sikiliza, sikiliza hapa kwanza, unaenda wapi? Sikiliza. Hivi wewe baada tu kumpata Niniola kufanya kazi na wewe ndio unajidai bosi, unakuja sasa na wewe umechelewa, si ndio? Oliver anasikiliza pale, umeona? Zara anamwambia bana, mimi sitaki, mimi niache niwahi ofisini. Sikiliza wewe. Oliver anaamua kuingilia kati, anamwambia sikiliza wewe Ivy, acha mwenzako awai kazini bana, ameshachelewa. Unajua kuna nini hata kilimkuta, yeye mwacha utoto bana, umeona? Ivy kanakubali shingo upande pale, Zara anapita afu kanahamia sasa kwa Oliver, akasema kwa hiyo wewe, kwa wewe siku hizi ndio umekuwa bodyguard wake, si ndio? Unamtetea. Oliver anasema hivi, mwanangu sikiliza, nilikuwa najuaga una akili, kumbe na wewe una utoto mwingi wewe, achana na mimi kabisa. Oliver amemind naye anaondoka zake pale. Basi wanakaacha pale nagenyeka na sifa zake. Haya bana, siku hii sasa inakuja kuwa siku noma sana. Mimi huyu hapa yuko kazini pale, mara mwenzake anakuja anamwambia mimi bosi anakuita. Mimi kusikia bosi anamuita tena anaanza kusema kuna shida gani? Moja kwa moja mpaka kwa bosi. Bosi huyu hapa. Bosi anaanza kumwambia sasa, mimi bwana, tunashukuru umefanya kazi na sisi na tunafurahi sana unavyozidi kufanya kazi na sisi kwa moyo wa kujituma, lakini tumekuwa tukikuangalia unafanya kazi vizuri, lakini kuanzia leo inabidi tukusimamishe kufanya kazi kama mhudumu. Mimi kusikia vile anajua tayari kibarua kimeota nyasi. Anaanza kuomba msamaha pale, anajua anatimuliwa. Bosi anamwambia sikiliza, mimi sijamaliza kuongea, inabidi tukusimamishe kufanya kazi kama mhudumu na tunakupatia cheo sasa, na tunakupandisha cheo cha kuwa manager wa hii restaurant. Kusikia hivyo mimi sasa anafurahi kinoma mwanangu. Afu bosi anamwambia sasa sikiliza, kuanzia sasa hivi nenda kabadilisha uniform na baada ya hapa tutakuongezea mshahara, mpungo utaongezeka wa kutosha, afu maisha yanazidi kuendelea. Anapatiwa pale uniform, afu demo huyo anajikata. Mama yangu mimi akili zinamruka, anatoka pale kafurahi kichizi yani babu. Mpungo unaongezeka tena. Noma sana. Haya, huku Zara moja kwa moja mpaka kwa HR pale ofisini. HR amemuita ofisini pale, anamkalisha kikaango kudadeki. Mbe, wewe nani kakwambia uchelewe kazini? Mama samani. Hakuna cha samani. Wewe umejua kabisa muda kuja kazini saa 2, wewe unakuja saa 4. Unamaanisha nini? Maskini. Muona bana, HR hajui kama mwenzake alilala nje kule. Sinaona hadi macho kama vimba vimba pale. HR na kama ndi kinoma. Sema kanazidi kuomba msamaha pale nini. Basi hamna namna, maisha yanazidi kuendelea. Angejua. Haya bana, mama Nora huyu hapa anataka kwenda kazini. Kifua kinambana kinoma, kinauma kinoma yani. Inabidi achukue dawa pale aanze kupiga, anapiga moja. Anaona kama maumivu hayaishi hivi, anachukua tatu anatandika zote. Umeona? Afu anakaa pale chini anakumbuka maneno ya daktari. Daktari alimwambia bwana, una kansa ya kongosho, inabidi uanze matibabu rasmi kabisa ya kutibu kansa. Sana daktari alimwambia bila matibabu ya kansa sio una mwaka mmoja tu wa kuishi. Anakaa pale roho inamuuma kinoma, analia tu mama wa watu. Sema hamna namna, umeona? Mkwanja hamna sasa. Afu alificha ile hali, hajamwambia hata mtoto wake. Mchizi wetu Efe huyu hapa mwanangu katoka zake kubeti nini na narudi zake nyumbani mdogo mdogo pale yuko njiani, mara kidogo gari hapa mbele yake na paki, anashangaa shangaa, wanashuka washikaji wawili wanamfunika uso, wanambeba huyo ndani ya gari, afu yeye ajikuta amekalishwa kwenye kiti pale, mwanangu amemzunguka watu. Mzee Kofi kufunuliwa kitambaa hivi kucheki vizuri. Wole huyo hapa. Kaya kanyaga babu. Huyu mzee ni mafia kinoma.
Umeona huyu mzee ndo anawadai kina Cassandra na kina IK. Umeona bwana Kumbe Kofi naye mwanangu alikopaga mkwanja kwa huyu mzee afu hajamrudishiaga mpaka leo mwanangu. Jamaa ameenda jela mpaka miaka 15 amekuja kutoka, mchizi bado hajamrudishia. Sasa mchizi anamwambia oya, hela yangu. Kofi anasema bosi, bosi, bosi nazidi kuitafuta, nitakupa hivi karibuni. Mchizi kamtandika bongi moja ya ngumi mwanangu ya tumbo tu kidogo, jamaa atapike. Sema tu ndo hivyo mwanangu, kavumilia. Analia pale, nikamwambia sikiliza, la sivyo mimi nakuua juu chini, fanya unipe hela yangu sawa. Mchizi anambia sawa bosi, haina shida, najitahidi hivi karibuni kuletea hela yako. Mimi baada ya kupandishwa tu cheo ikabidi amtafute rafiki yake, akafika mpaka pale ofisini pale kumtafuta rafiki yake Nora ili amwambie kwamba bwana mimi nimepandishwa cheo. Ubesti tena. We, kikanalo moyoni haliwezi kutulia, lazima umtafute rafiki, ubesti shosti. Umeona? Katulia pale mara kidogo Oliver huyu hapa anatokea vipi, wanasalimiana pale. Hasa demu anaanza kumwambia mimi namkuja kumtafuta rafiki yangu anaitwa Nora. Chizi anasema Nora? Nora ndo nani? Kumbe Nora ndio Zara, umeona? Sasa Nora ofisini anafahamika Zara, afu akifika nyumbani wanamjua kama Nora, umeona? Alidanganya jina, si unajua alitumia CV sio zake. Kwa ofisini wote hapo wanamjua, kumbe akifika nyumbani anaitwa Nora. Sasa mimi amekuja kumtafuta rafiki yake hapa. Oliver anamwambia hamna hisia, huyu mtu hapa hatuna hapa ofisini, labda ni sehemu nyingine, labda ni hapo mbele kwenye hivyo vyumba vingine hapo. Asema hapana, ni hapa hapa, sema anafanya hapa kazi. Akasema no, jaribu kumpigia simu. Piga simu, simu haziitiki. Piga simu, simu hazipatikani. Kabidi tu akate afu ajikate, huyo kakosea. Kumbe ndo yule yule mwanangu, kudanganya sio poa mwanangu. Haya. Da, umeona bwana. Haya, sasa changamoto za nyumbani pamoja na za kazini da zimemweka vibaya sana Zara. Umeona amekaa pale muda wa kuondoka, lakini da anafikiria sasa nikienda nyumbani itakuwa noma sana. Amekaa kwenye kochi pale anawaza kinoma, huku analia anasikitika. Umeona kidogo bosi wake huyo hapa anaingia. Catherine naye ndo anataka kunyanyuka, anataka kusepa. Catherine anamwambia sikiliza mama, tulie kidogo. Wanakaa pale chini wanaanza kuongea. Da, anamuuliza vipi, mbona kama unalia? Mbona kama unalia wewe? Kuna tatizo gani? Zara sasa anaanza kumwambia bosi, hamna, mimi niko nataka tu niondoke, nimekumbuka vitu tu vya nyumbani. Nikamwambia sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Mimi naelewa nimepitia usichana, lakini tambua nikwambie, sitaki kujua shida inayokusumbua, lakini nimeona kazi zako, unafanya kazi vizuri sana, na juu chini kwenye matatizo unayopitia mtangulize Mungu, utafanikiwa na kila kitu kitanyoka. Umenisikia Zara? Zara kusikia vile anapata moyo sana, anasema madamu asante sana, namshukuru kinoma, anacheka pale, basi wanaachana. Umeona bwana? Huyu hapa mchizi bwana ni mmoja kati ya watu maarufu kinoma pale nchini Nigeria, ni mmoja kati ya watu maarufu kinoma, afu ana mkwanja kinoma. Sasa siku hii amepokea simu kutoka Casa Editorial, hii hapa kampuni ya Cassandra. Umeona, inamtaka bwana huyu celebrity huyu jamaa huyu afanye kazi na hawa, yani kwamba atokee kwenye majarida yao ambao anayatengeneza hapa. Umeona? Ila sasa huyu mchizi kwa sababu ni maarufu afu ana hela sana, basi kampuni ya Yuda naye inamtaka huyu mchizi, umeona inamtaka, afu very soon akitoka hapa anaweza kwenda kusaini mkataba. Sasa Cassandra alivyosikia hivyo ikabidi amvute Chobis kidogo afu aanze kumpiga mistari. Kwa hapa anampiga mistari, kampiga mstari, mchizi kakaa kwenye line bwana. Ikabidi akansel kufanya kazi na kampuni ya Yuda, atie saini kwenye mkataba wa kufanya kazi na Casa Editorial ya Cassandra na IK. Umeona, anafurahi pale, anavuta waya, anapiga simu ofisini kwake pale, basi wawe tayari kusaini mkataba. Cassandra anafurahi kinoma, umeona? Anafurahi kinoma noma, maana amewini dili. Basi Cassandra baada ya kutoka zake kazini anafika zake nyumbani, anakuta nyanya imekuwa kitunguu, Ivy kanuna kinoma. Inabidi akae pale sasa aanze kumwambia vipi tena mwanangu, mbona umenuna sana? Ivy anatoa ya moyoni, umeona, anamwambia mama, mimi siku hizi sikuelewi, wewe kila siku kazi, mimi haunijali, umeniacha tu. Kanaongea huku kamenuna, umeona, katoto kakishua kana deka deka hapa, umeona. Hasa kati ni kusikia vile inabidi basi akabembeleza, akamwambia basi mwanangu usijali, kuanzia leo mimi naitakuwa ni mabesti, sawa mama? Usijali mwanao, wewe ndio mwanangu, haya furahi. Wanakumbatiana pale. Catherine anataka kwenda kulala, anaamka kupiga hatua ya kwanza ya pili, anasikia kama tumbo linamembana hivi, sio kuharisha lakini tumbo kama limembana hivi. Wanamuuliza vipi, anasema hamna. Anapiga hatua ya kwanza ya pili tena, we tumbo sasa ndio linambana haswa, umeona? Linamuuma kinoma, yani linamkata kinoma mwanangu, sijui issue ni nini, umeona bwana? Haya, ngoja tuone. Catherine tayari yuko hapa kwa daktari. Daktari anamwambia bwana, wewe shida yako ni madonda ya tumbo, inawezekana unafanya kazi mpaka unasahau muda wa kula, umeona Kwa hiyo nakuandikia dawa hapa, namwandikia dawa za kutosha pale, anamkabidhi, afu huyo Catherine anaanza kujikata. Yeye anatoka nje kwenye korido pale, anapishana mama yake Nora. Mama yake Nora kumwangalia mwanangu, kamkata jicho kinoma mwanangu, sijui kuna issue gani yani. Inawezekana kuna issue huyu maza anaijua ambayo sisi hatuijui. Ngoja tuzidi kuona.
Anachanganyikiwa hivi. Haya, usiku wake huwa hapa mwanangu. Umeona Nora yuko nyumbani pale, yuko na mama yake. Wametenga pale msoso, anaanza kula hivi. Sema Nora kamaindi mwanangu, si unajua mama yake alimlaza nje. Umeona siku ya leo akamtoa mtoto wake nje mwanangu, kamfukuza. Sasa hapa mama anajiongelesha sasa, pombe zishakata. Nora amemind, hakuna kumuongelesha. Mama yake inabidi aanze kumwomba msamaha pale. Anamuomba msamaha lakini Nora yani sasa hivi akubali kabisa ile swala. Anamwambia mama, mimi sitaki kabisa hayo maswala ya wewe kunywa pombe. Da, mama anajisikia vibaya, sema ndio hivyo mwanangu, hamna namna, ndio mtoto wako na ndio mama, utafanyaje sasa? Umeona? Haya, kesho yake asubuhi pale kwenye kampuni ya Kasi Editorial pale, inakuwa ni sherehe kinoma mwanangu. Unajua ni nini? Sasa lile jarida waliotengeneza na msanii mkubwa Niniola, dude limetoboa mwanangu, mpaka ameandikwa kwenye magazeti ya kimataifa nini. Umeona? Magazeti makubwa pale nchini Nigeria nini, kwamba Niniola amejishiriki na Kasi Editorial amefanya kazi, basi inakuwa ni headline nchi nzima pale. Wanashangilia kinoma pale ofisini, umeona? Sema pongezi nyingi sana zinaenda kwa Zara. Umeona hadi Madam Catherine pale anamwambia Zara hongera sana, kila mtu anamfurahia pale. Zara anashukuru pale, sema ndo hivyo. Hivi sasa yani yeye kame mind kinoma, kalitaka kawe kenyewe, sema ndo hivyo mwanangu. Umeona bwana? Sema pale kwenye ofisi za Kasi Editorial siku huku kuna shangwe za kutosha. Sema huku napo amepata ujumbe mwanangu kutoka kwa Wole. Wole anataka hela zake na amewapa wiki 2 tu walete mkwanja mzima mwanangu, kama milioni 100 hivi. Walichukua mzigo mrefu kinoma hapa. Amewatumia hadi picha mwanangu, lishikaji liwatumia watu kawapiga picha. Sasa hapa amewatumia hapo, wanaziangalia, wanaanza kuchanganyikiwa kinoma, wanapanga mipango namna gani ya kuweza kuzipata hizo pesa ili waweze kumpatia pale. Da, noma sana mwanangu. Anawatishia kinoma noma kwamba atateketeza Ivy pamoja na Cassandra na wengine wote. Babu ni noma sana. Haya, usiku hapo umefika mwanangu. Ivy yuko na boyfriend wake Oliver pale nyumbani kwa kina Ivy, wametulia pale wanakula story nini. Da, Ivy anaanza kumwambia da, yani kwa kweli mimi nafurahi sana kwa sasa hivi. Kampuni yetu imeanza kufanya vizuri kwa kweli. Yani tunashukuru sana mpaka tumeanza kuandika kwenye magazeti yani. Furaha sana, mamangu kweli anafanya kazi. Yani mamangu ni hatari. Anamsifia pale mama yake, sema Oliver anamwambia kweli bwana, yani mama kweli anafanya kazi, lakini pongezi zote unajua inabidi ziende kwa Zara. Hivi kusikia Zara ametajwa pale mwanangu, ugomvi unaanza. Kanamfokea kinoma. Kwa wewe kwa muda wote unaongea na Zara, si ndio? Kwa muda wote lazima umtaje Zara. Hivi Zara amekupa nini? Kanamfokea kinoma. Mchiza anashtuka pale, anasema sikiliza bana, mimi na Zara hakuna issue yoyote. Sema naona nimeakanyaga hapa. Mchiza anaaga pale, huyo anasema naenda kucheki boli mwanangu. Mwanangu kamanzi kamesha mind. Kitunguu kuwa nyanya. Haya sasa tunakumbuka mimi aliendaga kumtafuta rafiki yake Nora pale kazini anapofanyia kazi. Sema kufika pale akaambiwa hamna mtu, akaambiwa hamna mtu anaitwa Nora. Sasa leo amekuja kumchana rafiki yake. Ameingia pale mkuta Nora amelala pale, anamwambia kwa hiyo wewe hem niambie haya ofisi gani unafanyia kazi ya Kasi Editorial? Mimi nimefika pale nimekutafuta nimeambiwa hakuna mtu anaitwa Nora. Wewe ulikuwa wapi? Nora kusikia hivyo anasema oho, nishachabanga tena. Nora sasa kujitoa kwenye goli anamwambia sikiliza, kwani ulienda kwenye kitengo gani? Kuna kitengo A, B na C. Wewe ulienda kwenye kitengo gani? Ulienda kwenye kitengo gani? Kwani kuna vitengo pale? Kwani kuna vitengo? Mimi sijui hata nilienda kitengo gani. Nora anamwambia sikiliza, inawezekana tu ulienda wewe kitengo A au B, maana mimi mara nyingi sana kuaga kitengo C. Inawezekana tu ulienda kule kwenye kile kitengo kingine. Mimi kusikia hivyo inabidi apoe. Sema ndo maana basi, ndo maana kweli. Nilikutana na jamaa mmoja handsome handsome hivi, sema kunielekeza tu vizuri labda. Basi bana, haya unafanyaje? Zara anamuonesha pale ile jarida ambalo lilitoka pale Kasi Editorial baada ya kufanya kazi na Niniola msanii mkubwa. Umeona? Mimi kuliona ile jarida anampongeza kinoma, anamwambia hongera rafiki yangu jamani, umefanikiwa, hongera. Wanapongezana pale mashosti nini. Haya, sasa tunakumbuka Cassandra mwenyewe huyu hapa, huyu ndo mwenye Kasi Editorial mwenyewe. Sema huku yuko mafichoni anamwogopa mzee Wole, swali mpigaga hela. Sasa hapa anajiandaa ili asepe kabisa, achukue ndege asepe. Umeona ameshajiandaa kutoka nje anakutana bonge moja ya ngumi kutoka kwa kijana wake Wole. Afu anazima na kuzima. Du, noma sana. Tayari mwanangu kashadakwa. Haya, Cassandra kufumbua macho anajikuta kafungwa mwanangu kwenye kiti, katulia pale. Anaanza kupiga mayowe, msaada msaada. Muda si mrefu Kofi huyo hapa naye amekuja kurudisha hela pale. Sasa kuingia ndani anaona mbona demu wake kafungwa. Anaita vipi wewe Keti, umekuja kufanya nini hapa? Sasa Keti hajui maana huyu sio Keti, huyu ni Cassandra. Sema Kofi anajua ndo demu wake Keti. Umeona? Anaitwa Keti, umekuja kufanya nini hapa? Umefungwaje? Anataka kumfungulia pale ili wasepe hivi. Lishikaji ile hapa likawakuta akasema hoya hoya, unafanya nini? Mimi nimekuja tu kuleta hela za mzee. Msijafanya kitu.
Sikiliza mwanangu, toka hapa. Kata ndefu na panga sepa. Kidogo wole huyo hapa nasema vipi umeleta hela zangu eh? Hamna mzee, nimekosa. Sema nipe wiki moja tena nyingine ndo nitakuletea. Unakuja kufanya nini hapa? Toka hapa sasa, unakuja kufanya nini? Toka hapa. Anakimbizwa mule ndani anasema mpaka kule nje. Kufika kule nje mwanangu, jamaa anajiuliza, sasa Keti anafanya nini tena? Afu mbona anasema sio Keti, mbona ni Cassandra? Huyu ana shida eh. Anachukua simu anavuta sasa kwa Keti. Piga simu. Kushangaa simu inaita. Mara Keti anapokea simu. We Keti, unasemaje? Uko wapi? Niache bwana, mimi nishasema wewe usinipigie simu. Mimi sikutaki kuanzia leo. Wewe mbona nimekuona humu ndani mnanichezea mchezo eh? Umeniona wapi? Wewe acha na mimi. Keti anakata simu. Sasa mshikaji anashindwa kuelewa. Huyu ni Keti au nani? Ngoja. Da, mwanangu, haya sasa issue zinaanza tena hapa. Mshikaji anaamua kufuatilia sasa hii deal. Haya, huku napo ofisini Zara anakuwa kama moyo kila anapomwona Oliver. Umeona hapa anamfuata Oliver afu anampa idea ya kumfuata mchizi mmoja hivi anaitwa David Okoye ambaye ni producer afu ni director wa movie afu anafahamika kinoma noma pale nchini Nigeria. Anamfuata pale anampa idea ya kumfuata ili waweze kumshawishi afanye tena kazi kama Niniola alivyofanya, watengeneze jarida jingine, waingie headline nyingine. Umeona pale? Mchizi anasema hey, hilo wazo zuri sana ise. Kumbe akiwa anaongea hapa Efe anawasikiliza. Akawasikiliza akasema okay, ngoja. Mchizi anamsifia pale Zara. Da, basi Zara anisikia vizuri kinoma. Efe ameshapata taarifa tena moja kwa moja. Kamkuta Ivy anakula pale, kapeleka taarifa zote kwa Ivy, akamwambia sikiliza Ivy, mimi na taarifa moja moto sana kuhusu mpango wa Zara, ila sikiliza, kama ikiwa ni ukweli unakuja ghetto, ikiwa ni uongo basi fresh. Haya, mpango gani? Zara na Oliver wanataka mfuate jamaa mmoja anaitwa David Okoye. Kwa hiyo nimekupa ubuyu, kwa kama vipi kamwambie HR afu idea ionekane imetoka kwako. Ivy anasema wewe ni liongo, anaondoka hapo, yeye anamwacha pale mchizi amekaa pale. Umeona? Kademka anamsumbua akasema, haya muda si mrefu mzee Kofi huyu hapa ameshafika pale ofisini kwa Keti pale, anaanza kumuulizia. Sema sasa pale hawamjui Keti ni nani, wao wanamjua Cassandra. Kumbe Keti anajifanya ndo Cassandra. Umeona pale? Linaanza kuulizia pale, nitie Keti, nitie Keti. Wanamuuliza, kaka sisi hatumjui Keti ni nani, nitie Keti nasema. Linaanza kuwafokea pale mwanangu, linalazimisha vitu. Umeona? Dogo Keti naye anaingia ofisini pale kumuona Kofi, anashtuka kinoma. Umeona? Sasa kuua show inabidi amchukue Kofi amlete paka Chobis sehemu fulani hivi, anamwambia sikiliza, unasemaje tena? Sikiliza wewe, mimi nimejua wewe kumbe sio Cassandra, afu hapo mnajifanya tu, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nimemkuta Cassandra ametekwa na Wole kule. Sawa nimejua. Na kwa taarifa yako ni hii hapa. Kumbe mnamkimbia Wole, mlimpigaga hela, si ndio? Sasa ni hivi, kwa sababu nimejua sio Cassandra na mimi naweza nikaenda kuchoma sehemu yoyote. Wewe unajifanya Cassandra, kumbe Cassandra mwenyewe sio wewe. Sikiliza, ukitaka mimi nisiseme, niachie milioni 15 hapo. Milioni 15 tena nyingine mwanangu, sikiliza. Kwa kama vipi mimi nasepa, si unataka uachane na mimi eh? Kwambia milioni 15 tena, afu na mzee Wole anataka tena hela zake. Anaona sasa maisha yanaanza kuwa magumu pale, kashachoma nyumba mwanangu. Afu limchizi hilo lina sepa zake. Du. Haya, huku na kule Ivy kumbe mjanja mwanangu, kampotezea kule Efe kuhusu na taarifa yake, kumbe kaja moja kwa moja mpaka kwa HR pale, kamwambia sikiliza madam, mimi na idea moja. Nataka tumfuate producer mmoja anaitwa David Okoye. Si unajua tena producer wa movie afu ni mtu mkubwa. Kusikia vile unasema safi sana, huyu ni mtu kweli atatufaa. Safi sana Ivy, hongera sana. Umeona kamechukua idea ya wenzake pale. Umeona bana? Hii noma sana akadem. Haya, baada ya muda yule madam anaita wote pale wafanyakazi, anawaambia sasa sikilizeni jamani, wote tutaanza kumfuatilia jamaa mmoja anaitwa David Okoye, tumshawishi aje afanye kazi hapa. Kusikia hivyo Zara anasema kajuaje? Umeona? Alafu madam anamalizia kusema hii idea itaongozwa na Ivy maana hii ndio idea yake. Zara kusikia vile mwanangu akamind kinoma, mwanangu kamfuata pale Oliver akasema kumbe ndio umemwambia si ndio? Hamna mwanangu, mimi sijamwambia, mimi sijasema kitu chochote. Haya wanaondoka pale. Efe sasa anamwambia sikiliza, si nikwambia kwa uje ghetto sasa. Ivy akasema haya kashakubali, sija ataenda kweli maana wewe naye. Haya, huku nyumbani naye Mama Nora inabidi aende kwa Baba Ibeji pale. Kafika pale tumbo linamuuma kinoma, maana ameangalia dawa kwenye mkoba hamna, dawa zimekata. Sasa amefika kwa Baba Ibeji pale, ambia Baba Ibeji, naomba kitu cha moto sana nikate ya maumivu aisee, naweza nikafa muda wote yani. Baba Ibeji ndani fasta nini, kamletea kitu kingine inaitwa tango. Baba ni hatari hii kitu, umeona hii ngoma inauzwa 7,000, afu Baba Ibeji anakuambia hii inakata kitu chochote kile, kunywa maumivu hautayasikia tena kamwe. Umeona pale? Da mwanangu, kumbe gambe mwanangu ile. Da Mama Nora mwanangu. Huko ofisini sasa Keti anazidi kuchanganyikiwa maana mambo yanazidi kuwa moto sana. Anaongeleshwa na Ike lakini hata mjali, anaonekana na mawazo kinoma yani. Ike anamwambia we vipi, una shida gani? Keti anamwambia sikiliza, kuna mtu ameanza kujua ukweli na ameshafahamu ukweli na ana evidence zote. Ike anamuuliza ni nani huyo? Anaitwa Kofi, afu amesema anahitaji milioni 15. Saa 8 kamili tumtumie kwenye namba yake. Asema sikiliza, anige namba yake. Keti Keti kusikia anaambia unaenda kumfanya nini? Nikamwambia sikiliza, nipe namba yake. Nipe namba yake afu tulia, mimi nitadili naye. Anampatia pale namba mwanangu, sijui anaenda kumfanya nini huyu jamaa. Haya, ngoja tuone. Haya, mzee Ike anamvutia waya kofi. Afu anamwambia sikiliza, nimepewa hela hapa, inabidi nikuletee, nimepewa hela na Keti, inabidi nikuletee. Mchezo anamwambia sikiliza, zitume kwenye akaunti yangu. Jamaa anamwambia sikiliza, hatuwezi kutuma kwenye akaunti, tunajua hela zinatoka benki. Hawezi kuruhusu kiasi kama hicho cha pesa kutoka hivi hivi. Lazima tuweke masaini. Kwa kama vipi nielekeze nije sehemu. Chizi kusikia hivyo tena akasema haya haya njoo sehemu fulani hivi. Jamaa linamwambia afu huyo Ike mpaka pale moja kwa moja. Anafika pale anaanza kuwasiliana nao, lichizi hili hapa linatoka nje. Linaangalia angalia, napiga simu kidogo, askari hawa hapa. Wanampiga mkubetu mmoja ndani mwanangu, wanaondoka naye mchizi. Umeona? Haya, huyo ndo IK bana. We, acha bana. Haya, sema siku hii hapa mzee Oliver yuko restaurant pale mgawani anapofanyia kazi mimi, umeona? Wanaonana, wanakumbukana, wanaanza kukumbushana pale. Ah, okay. Ndio ulikuja ofisini. Vipi ulimpata rafiki yako? Sema hamna, alisema anafanya kazi sehemu nyingine. Oh, okay. Ah, ndio hivyo bana, tunachanganya, si unajua tena. Sema anataka kuondoka hivi. Mimi anaona ile jarida ambalo alionyeshwa na rafiki yake kule nyumbani. Sema, oh, ile jarida rafiki yangu ndo alilifanyia kazi, anaitwa Nora. Sema no, ile jarida alifanyia kazi mfanyakazi mwenzangu anaitwa Zara, yuko pale ofisini. Sema nani? Zara. Hamna. Hii jarida kabisa aliniambia. Tena ile jarida alifanya kazi na rafiki yake mwingine anaitwa Efe. Mchizi kusikia Efe, jamaa ikabidi achukue simu pale amuonyeshe picha ya huyo Zara mwenyewe anayemsema. Kumuonyesha hivi, hey, mimi anasema hey, ndo huyu rafiki yangu anaitwa Nora. Hey, huyu rafiki yangu anaitwa Nora. Amesema hamna, huyu sio Nora, yeye anaitwa Zara. Hey, pale ndo anajua kwa Nora ndio Zara. Sasa imekuwaje anachanganya majina? Ukweli ushaanza kujulikana hapa. Haya, Nora kutoka zake kazini namkuta mamake huko chini pale ameanguka, mwanangu sijui anaumwa akapoteza fahamu. Anaanza kumbembeleza pale, kumwamsha wapi, kucheki pale anakuta kuna makundi ya madawa kinoma, makasha ya madawa yako hapa. Inabidi amchukue mpeleke hospitali pale. Umeona? Sasa kesho yake daktari baada ya kumuona anamchukua pale Nora anamweka pale chini, afu anaanza kumwambia bwana, sikiliza, mama yako nishamwambia atangia muda mrefu sana na anasumbuliwa na kansa ya kongosho. Ile taarifa inakuwa nzito sana kwa Nora. Yani Nora anaanza kulia pale kinoma, maana du mwanangu hamna mtu mwingine tena kumtegemea ni yeye na mama yake. Afu mama yake ndio hivyo mwanangu, ni mzee wa gambe, ni gambe na yeye. Da, noma sana. Hasa baada ya kupewa taarifa na kuwa mnyonge kinoma, anarudi kule chumbani anamkuta rafiki yake Mimi amekaa pale, anamuuliza nini? Nora anaongea kwa huzuni kinoma na uchungu kinoma, anamwambia rafiki yangu ndo hivyo. Mimi anamkumbatia pale, wanapendana kinoma mwanangu hawa. Basi bwana, Mbona sema ndo hivyo sasa, maisha magumu na namna gani wataweza kumsaidia mama yao? Da, ni kitendawili aisee. Haya, baada ya kutoka hospitalini sasa, mama Nora tayari yuko chumbani amepumzika vizuri. Hasa hapa yuko Mimi pamoja na Nora wanaanza kuongea pale. Sema Mimi bwana roho inamuuma. Umeona maana rafiki yake alimdanganya, anaanza kumchana pale, anamwambia sikiliza bwana, mimi nilikuja pale ofisini kwako kuulizia, ukasema hawajui kama kuna mtu anaitwa Nora. Nikakutana na rafiki yako tena mwingine anaitwa Oliver, akaniambia wewe ndio Zara. Umeona Kwanza kwa nini rafiki yangu ulinidanganya? Kwa nini ulinificha kwamba wewe ndio Zara? Kwa nini usingeniambia tu ukweli? Nora anakuwa mkali, sijui kwa sababu ya mawazo. Umeona anaanza kuongeleshana pale, mara anapandishana, wanaanza kutupiana maneno ya ajabu kinoma. Zara ambaye ndio Nora anaongea maneno makali kinoma, yanamchoma sana rafiki yake. Umeona? Rafiki yake Mimi anaamua tu kuondoka, maana pale wanaweza kachapana pale. Sema Mimi roho inamuuma kinoma mwanangu baada ya kumwambia yale maneno. Da, hapa amezingua kinoma hapa Nora. Haya, baada kama ya wiki moja hivi Keti anaamua kuwaita wafanyakazi wake wote pale. Anataka mfanyie surprise Ivy. Umeona, kwa sababu hiyo ni siku yake ya kuzaliwa pale. Anafika pale, anamleta mpaka pale kwenye sherehe. Ivy alikuwa hajui kufika pale da. Wote wanashangilia pale. Ivy nini wanampokea nini, afu sherehe zinaanza. Umeona? Ivy anafurahi kinoma maana kwa mapati huyu. Ndo mahala pake. Umeona bwana? Ivy anafurahi kinoma, anamkumbatia pale boyfriend wake Oliver, afu maisha yanazidi kuendelea. Asema anatoa mguu tu pale, Zara naye huyo hapa anafika kwenye sherehe, si alichelewa. Babu kamependeza. Mwanangu kamependeza kinoma. Oliver kumcheki vijicho we. Hata kama ni mimi, weka pembeni kwanza imanzi mwanangu hapa. Cheki mtoto alivyong'aa yani. No, mwanaangalia na pale, sema ndo hivyo mwanangu Ivy yuko ndani humo. Inabidi Zara achukuliwe na Efe pale waanze kupiga story. We Oliver anashindwa kuvumilia pale, anaenda kashika mkono mwanangu anakasogeza pembeni pale, anaanza kukambia wewe sikiliza, najua ulichokifanya. Ila anaongea hivi, Ivy naye huyo hapa kudadadadeki tayari. Ngoma zimekutana sasa, leo ndo shughuli inapoanzia hapa. Haya, sema Ivy anashindwa kuanzisha zari pale, maana soko kwenye party basi wanaachana. Sema mida fulani tena Jamaa hataki kumwachia Zara, huyu hapa tena kamfuata, amekaa pale, afu anaanza kumwambia sikiliza, hasa mambo gani hayo? Mbona ulidanganya? Wewe ni Nora afu unaniambia unaitwa Zara. Sasa ndo mambo gani umedanganya hadi ofisi? Zara kusikia vile anampandia juu, anamwambia sikiliza, wewe unijui mimi nimetokea wapi. Anaanza kumwambia pale jinsi gani maisha yalivyo magumu, kwamba mama yake jinsi anavyoumwa na nini. Anaongea kwa uchungu kinoma. Oliver kusikia vile inabidi tu apoe sasa. Umeona bwana, maana aliongea kwa uchungu mara mtoto mpaka analia babu. Jamaa anazidi kuwa mpole, inabidi amshike mtoto taratibu mkono. Umeona? Anamwambia sasa, sikiliza Zara, hauna haja ya mimi kunidanganya. Mimi nawe sasa hivi ni marafiki wakubwa sana, hauna haja ya kunidanganya. Uniambie tu ukweli afu mimi nitaelewa. Basi haina shida, mimi nimekuelewa, tulia sasa. Umeona? Wakiwa wanazidi kuongeleana hivi, maisia anawashika, umeona? Wanaangaliana mara kidogo anataka kupigana nini zile anaita, wanasogeleana hivi mara kidogo, hivi tena huyu hapa kawakuta. Issue tena mwanangu. Imeanza tena upya. Hivi sasa na mind anaongea kwa uchungu mwanangu pale, maana kanamuelewa kinoma Oliver. Sema mwanangu ndio hivyo amemkuta pale, kana mind kinoma. Kanaondoka pale kameshakasirika. Mchizi Oliver kayatia banga. Zara kuona vile naye inabidi tuage naye asepe zake. Oliver sasa kakosa vyote mwanangu, kakosa Ivy, kakosa Zara. Umeona bwana? Sasa kesho yake Zara anasema hamna isi. Anaenda pale kazini kwa Mimi, anamkuta pale Mimi nini? Anasema hamna, haiwezekani rafiki yangu, anaanza kuombana msamaha pale. Zara anamuomba msamaha kinoma rafiki yake kwa maneno aliyoyasema siku ile. Umeona? Wanakaa pale chini wanaanza kuombana msamaha, wanapiga story kinoma, sema mimi anaga roho mbaya nini, anamsamea rafiki yake afu maisha yanazidi kuendelea. Umeona? Sasa Mimi anamwambia bwana, mimi siku ile nilikuwa nimekuja pale ofisini kwako kukuambia kwamba mimi mwenzako nimepandishwa cheo, sasa hivi nimekuwa manager. Nora anafurahi pale, anamwambia jamani hongera nini. Basi wanafurahi pale, wanapiga story, basi maisha yanazidi kuendelea. Ndio hivyo mwanangu, best kuvumiliana. Sema sa Catherine siku hiyo mwana ametumiwa picha na mzee Wole, picha za Cassandra hizi hapa ametekwa. Pacha yake ametekwa. Asi Catherine anamwonea huruma kinoma. Asi anamwambia hamna. Yaani leo si ndio siku ya mwisho kupeleka hela? Asi haiwezekani. Lazima nifanye maamuzi magumu, lazima nimsaidie dadangu juu chini. Lazima mimi nimsaidie dadangu. Sijui atafanya issue gani mwanangu. Umeona yuko na IK hapa. Basi bwana. Haya sasa Ivy yuko pale ofisini bwana, mwanangu kazi haziendi mwanangu. Shola siku ile alikuwa poa kinoma mwanangu, si unaona Sasa Efe waga anamtakaga huyu dem, umeona amekakuta pale mwanangu anawaza kinoma. Sikiliza, najua sasa hivi utawaza sana kwa sababu ya hizo issue ambazo zimekukuta, lakini kadiri unavyozidi kuendelea moyo utatulia tu, afu maisha yatakuwa poa sana. Hivi kusikia vile anambia unamaanisha nini? Labda sikiliza, mimi mwenyewe waga nawaza sana jinsi gani ya kukupata mpaka sasa hivi nimeanza kuzoea yani. Hivi kusikia vile anambia hivi wewe kweli tangia kipindi chochote mpaka leo bado tunanipenda? Kaambia mimi nakupendaga kinoma. Yani hilo ni jibu tosha kabisa. Si wewe mwenyewe unajua. Hivi anamwambia sasa tatizo lako unajua kunipeleka kwako hata tukapaone. Efe anamuuliza vipi unataka twende au? Amna, labda baada ya kazi ndo twende. Mbea sikiliza. Mimi nyumbani kwangu ni karibu sana. Mimi ngoja nimpigie hapa Uber aje tuchukue tukupeleke fast ukapaone. Mimi nakwambia kabisa hii kazi utafanya tu. Mimi nakwambia mchizi kashaona hizi mambo hizi, anaona ye mtoto kaingia kingi, afu apoteze muda haiwezekani. Umeona? Mimi mwenyewe naagiza Uber hapo faster. Haya, sema sasa maamuzi magumu aliyochukua Catherine. Anasema hamna bwana, nenda mimi kuuza ile kampuni. Umeona? Kafika pale kwa Yuda, anambia Yuda mimi nataka niuze kampuni. Yuda akamwambia sikiliza, mimi niko tayari muda wowote wakati wowote, mkataba huu hapo, weka saini tufanye biashara. Sasa Catherine anajua pale anapewa keshi mwanangu, maana hii ndio siku pekee iliyobakia ili mzee Wole apewe hela zake. Umeona bwana? Kumbe ikatu sahihi. Alafu mzee Yuda linachukua mkataba anamwambia sasa sikiliza, hela zako tutakutumia baadaye. Keti kusikia hivyo anaanza kumind sasa utanitumia baadaye ili weje? Mimi nijua una keshi. Kwamba sikiliza, hizo ni hela ndefu sana, siwezi kutoa keshi hapa. Wewe mwenyewe unajua hizo ni hela ndefu sana, lazima zipitie process. Ndio hivyo mwanangu. Keti anaondoka amelaumu, amemind kinoma mwanangu. Haya, ngoja tuone, kashauza kampuni huyo. Haya, sasa mzigo uko unaelekea mwishoni. Hapa yuko Mama Nora pamoja na Mimi pale wanapiga story nini. Sema Mimi anamwambia mama, hivi unajua kazi anayofanya mwanao? Yaani ni anafanya kazi na watu wakubwa. Hem tuone. Anamuonyesha pale kwenye simu pale. Umeona? Unaona hao ndo wanaofanya nao kazi. Kweli Umeona? Ana scroll hivi anapita picha moja pale, mama anasema no, hem rudi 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 rudi. Kurudi hivi picha ya Cassandra hii hapo. Umeona? Mama anashangaa kinoma, anasema mama kidogo anaanza kulia. Umeona? Kidogo Nora anatoka zake naye kazini, anafika paka pale nyumbani. Anasikia mule ndani wanaongea, hataki kuingia ndani, anasubiria pale kwenye mlango kwanza, anaanza kusikilizia. Mama Nora sasa anaanza kuongea kwa uchungu kinoma. Umeona? Yaani huyu dada ndio mama yake Nora.
Ndio mama yake kabisa wa kumzaa Nora. Mimi anasema nani? Ni mama yake Nora. Mama yake Nora kivipi? Ni mama yake Nora. Wanaanza kushangaa pale mwanangu. Umeona eh? Kumbe Nora mwanangu sio mama yake yani. Mwanangu noma sana. Sasa mimi anamuuliza vipi Nora anajua? Hamna, hajui. Ile wanasema tu hivyo Nora naye kasikia mwanangu anaingia ndani bang, anaongea sasa kwa uchungu kinoma yani. Kwa hiyo mama wewe sio mama yangu eh? Huku analia mwanangu. Mama Nora anaona sasa hapa nimeacha banga hapa. Mwanambia, anaanza kigugumizi pale. Kwa nini hukuniambia tangia muda mrefu? Niambie ilikuwaje? Mama Nora anaanza kumwambia pale, sikiliza Nora, yani mimi pale ninapofanyia kazi kuna binti fulani alikuja. Wakati amekuja pale alikuwa anakuja kujifungua, alijifungua, baada ya pale akanikabidhi mtoto na akaondoka, maana alisema wazazi wake ni wakali sana, wangeweza kumtimua pale nyumbani. Akanikabidhi mtoto na mimi wakati huo mimi na mume wangu tulikuwa tunatafuta sana mtoto, ndio maana tulikulea kuanzia siku hiyo mpaka leo. Leo na sijawahi tena kumuona huyu mwanamke mpaka leo ndo nimekuja kumuona huyu mwanamke. Mimi hapa ndo amenionyesha ni huyu hapa. Nora kucheki hivi mwanangu ndo bosi wake. Afu bosi wake ndo mama yake. Patamu hapo. Noma mwanangu. Se Nora aliumia kinoma yani, alilia kichizi bwana. Akasema mimi haiwezekani. Yani mimi naenda kumtafuta mama, naenda kumtafuta huyo mwanangu. Akaondoka, akasepa zake mwanangu. Yuko njiani mwanangu, gari ile hapo mwanangu likasimama mbele yake pale, ikamchukua Nora ndani ya gari. Afu hao vijana waole. Oho, mtoto katekwa tayari. Sasa huku napo Keti mpaka usiku umefika hivi. Keti mpaka usiku umefika hivi hajatumiwa hela na Yuda wala nini. Ana mind pale, umeona bana? Ana mind kinoma pale mwanangu. Afu kidogo ana mind kinoma, Wole anamwambia sikiliza, mimi huyu mnamuua huyu dada yako. Sote kunitumia hela afu mwanangu mzigo ndo nakuwa ni mwisho. Afu mzigo unaishia hapo mwanangu. Hii ni Band of Five full story, yani episode ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9. Vyote tumeviunganisha humu humu mwanangu. Episode ya kwanza, ya pili na ya tatu, linki zake zote nimeziweka hapo chini kwenye comment ya kwanza. Unaweza ukacheki ukajua tumeanzia wapi mwanangu. Season 2 mzigo bado hujatoka. Ukitoka mwanangu lazima niwaletee. Umeona eh? Basi ndio hivyo mwanangu. Mpaka wakati ujao, this is 4 FLiX. Sikiliza tukusimulie story kali hatari. Chao.